Hivi Sadiki, mimi nataka uniambie kitu kimoja.
Naam. Ehe.
Hivi wewe kwa mfano kipindi kile unakumbuka kipindi cha shule, labda shule ya msingi vile, labda wewe ni masomo gani ambayo ulikuwa unapenda sana shuleni?
Eh. Shuleni. Umenikumbusha mbali sana. Shuleni katika somo ambalo nilikuwa nalipenda ni somo la stadi za kazi.
Stadi za kazi.
Yes. Hapo nitoi. Ukiniletea hilo sikosi. Sikosi.
Kwa hiyo stadi za kazi unataka kuniambia ni stadi za kazi ulikuwa mbaya kinyama?
Noma sana mpaka wengine walikuwa wananiomba niwachore chore vile vitu vibwengo vibwengo, sijui twiga nataka nde tembo. Mimi nachora vile na hatari. Yaani kile lile somo mimi nafurahi na leo natusua. Haya, naamini na wewe ulikuwa unasoma. Na wewe ulikuwa unapenda kitu gani shuleni somo lako?
Mimi kwa kweli mwanangu nikwambie tu kweli kwamba mimi shule ni kwa sio kwamba kimasomo kwamba labda ni kwa vile mkali.
Eh. Eh.
Ah, nisidanganye. Mimi mwanangu ila nilikuwa na tabia moja hiyo hadi nilikuwa najishangaa yani.
Tabia.
Ya, nilikuwa kuna tabia fulani ilikuwa inanizingua kipindi hicho, yani nilikuwa ndio niko nayo sana yani.
Tabia gani?
Umeona? Mimi unajua mwanangu, nilikuwa naonaga sweet. Sometimes mimi nilikuwa najishangaa hadi nashindwa kujielewa. Umeelewa? Yaani nilikuwa kwa mfano daftari baba akininunulia ile labda la hesabu, umeona, unakuja kukuta kwamba yaani muda si mwingi lazima lipotee. Yaani mwanangu shuleni sikufichi, kipindi nasoma nilikuwa na uwezo wa kutunza CD za X zile. Umeona CD za X zile.
Eh.
Nilikuwa na uwezo wa kuzitunza, lakini madaftari babu lazima yapotee.
Eh. Eh. Ay, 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 ay.
Yaani lazima yapotee mwanangu. Yaani wiki tu. Madaftari wiki tu lazima yapotee. Ila nikiona sehemu labda rafiki yangu ana CD za X na nikichukua nikiazima haipotei mpaka siku atakapokuja kuikuta, kuichukua ataikuta. Lakini madaftari nikiazima daftari la mtu liwe nimekuja kucopy notes lazima yapotee. Si daftari zangu mwenyewe lazima zipotee.
Kwa nini?
Yaani kiukweli Sadiki, ukiniuliza kwa nini, mimi mwenyewe sasa hivi sina jibu la kukujibu. Yaani mwenyewe sielewi hata kwa nini ilikuwa vile. Lakini kiukweli bwana, mimi shule nilikuwa naenda tu kupoteza muda. Yaani kiukweli
Sasa nikuulize kitu. Katika kuangalia kwako CD za X hizo mpaka leo hii, wewe umepata faida gani?
faida
Eh? Nataka uniambie faida iliyokupa wewe. Kutunza huko CD za X hizo zimekupa faida gani mpaka leo?
niliyopata.
Ndio.
Sina mtoto. Naitwa baba sasa hivi. Hiyo ni faida.
Kuna mtoto.
Na mtoto sasa hivi naitwa baba.
Ama kweli kuna watu na vibwengo.
Unasemaje?
Kuna watu na vibwengo dunia.
Kwa hiyo ina maana mimi ni kibwengo? Ina maana mimi ni kibwengo? Wewe kaulizo unaongeaje hapa sasa hivi? Habari za watu na vibwengo. Watu ni nani na vibwengo ni nani?
Katika kutunza kwako CD huko za X mpaka leo hii wewe umefaidika na nini?
Nakuuliza maana wewe unafika kipindi cha kunidharau mimi unaniambia mimi kibwengo? Mimi kibwengo? Ah, mimi kibwengo? Kwa mimi kupata mtoto unaona ni hasara au? Nakuuliza kupata mtoto unaona ni hasara?
Ndio, nimesema kuna watu na vibwengo.
Sasa una maana gani kutamka kibwengo sasa hivi?